Na kwenye makala yetu ya Kilimo Biashara wiki hii, Denis Otieno anaangazia mfumo na faida ya ufugaji kuku na nguruwe kwa shamba moja, akimwangazia mkulima mmoja katika kaunti ya Meru.
Ni katika eneo la Maili 10, kaunti ya Meru, tunapokutana naye Raphael Muthengia, meneja wa shamba hili linalofugwa kuku kwa njia ya kisasa. Hapa kuna kuku takriban 20,000 katika vijumba hivi maalum. Chini ya mita 100 kutoka hapa, Muthengia anafuga nguruwe 90 katika hatua tofauti.
Biashara yetu hasa ilikuwa kuuza cages. So na ile kuuza cages, mkulima alikuwa anakuja anasema anataka aone hiyo cage venye inafanya kazi ndio anunue cage.
Shamba hili lilianzishwa mwaka 2016 huku Muthengia na kikosi chake wakijishughulisha pakubwa na biashara ya mayai. Baada ya kufuga kuku kwa mwaka mmoja, Muthengia na wenzake walikuwa na ari ya kupanua biashara yao na kuongeza mapato. Ndiposa walitambua ufugaji wa nguruwe. Safari ya kuwafuga nguruwe, hata hivyo, haikuwa rahisi, kwani walilemazwa na gharama za juu na ukosefu wa soko kwa bidhaa za nguruwe. Ili kupunguza gharama zao na kumudu ufugaji wa nguruwe, Muthengia alipata suluhu kutoka kwa kuku anaofuga hapa. Anatumia kinyesi kutoka kwa kuku hawa kutengeneza lishe kwa nguruwe wake.
Ati ile takataka yote imeokotwa kwa kuku ya chakula inawekwa kwa jua, inaanikwa, inakauka, inapewa nguruwe kama chakula. Waste ya kuku tulikuwa na kama tani 2 kwa siku, na ile tunatumia kwa nguruwe ni kama kilo 700. So inatusaidia sana kupunguza bei ya kufuga hao nguruwe.
Aidha, Muthengia amepunguza gharama za lishe hapa kwa asilimia 40.
Wakati nguruwe zilianza, tulikuwa tunatumia chakula inaitwa pig starter, tunanunua kila siku kwa sababu hatukuwa na namna ingine. Ime reduce, kama tulikuwa tunapea hiyo ngunia 5 ya chakula, sasa tunapea ngunia moja na hii takataka yote tunaokota hapa kwa kuku. So ime reduce kama ngunia 4 kwa siku. Yeah.
Anaendesha shughuli hapa bila wasiwasi, huku lengo lake likiwa ni kuboresha uzalishaji wa mayai. Aidha, mfugaji huyu hukusanya trei 500 za mayai kila siku. Muthengia huuza trei moja ya mayai kwa shilingi 330. Denis Otieno, Runinga ya Citizen, Meru.